Sisi wenye bado tuko kazi, we need to work hard. I told you guys.
Yeah.
Yeah, right now you could be somewhere with your family or your loved ones.
But
Eh? You have to work.
You guys are my loved ones.
ah,
Yes, colleagues at work.
So I think
that is depressing.
Mm? No, oh, so you wouldn't want to spend time with your colleagues at work?
On Christmas Day.
Why not?
That
What if you are my loved one?
What is the theme?
it's giving depression. I'm sorry.
Why?
Hey, hapana.
Huwezi piga Krisi na mtu unawaka naye.
After, probably. But like we like morning hours, like proper proper Christmas hours.
I will try one. By the way, I one day, inshallah, I'll try doing a Christmas with strangers.
Mm-hmm.
Inshallah and Christmas on the same sentence.
Yes.
My
You guys are full.
That's the kind of religion we want.
Yeah, sindio?
Amen.
Yeah.
Yeah, I'm liberated, yes.
Oh God.
Yeah, that's a good one, bro.
Yeah.
Eh,
So, mimi, yani doing a Christmas with strangers.
And by strangers, what do you mean? Like people you've never spent time with, people you just don't know completely.
Yes. Ah, no, watu hatuonanangi sana.
Okay.
Sasa hiyo Christmas tuseme wacha Yesu azaliwe tukiwa na pamo.
Nasisi.
eh, pamoja.
Yeah, because you need to try a different thing.
After excluding, after umefilter, lazima hiyo ka wa strangers iko na stages.
Yes.
Bora ni stranger na si mjinga.
Yes, yeah, there is that criteria. Yeah.
Yes, as surprise.
All the best with that Christmas.
Well, yeah, no, I think it would be because first of all, there will be no bitching.
Mm-hmm.
Like in sometimes you go for a Christmas meeting, kumbe there's a guy who had decided to present another memorandum on that day.
Today was the day. Exactly.
He was to come and say how he has problems with the people.
True. With the family. True.
And we are just celebrating the birth of Jesus. You can call us for another
Yeah.
It's not your birthday.
meeting.
Tuambia.
Yeah.
It's not your birthday.
Yeah. Ni ya Yesu jo.
Si yako.
Please let him have his moment.
Eh? So kama uko na mambo, ngoja hata Boxing Day, book siku moja.
Eh,
True.
Hiyo kabla New Year ifike.
Yeah, tell us your problems.
Mwambie 28th kujeni kwangu, niko na kitu nataka kuambia.
Ni yangu.
And of course cook food.
yeah.
Usiwahi somea, mimi siwezi kusomea kama sijakununulia chakula.
Really?
Yes, I want, because I need you to have energy
For what?
to listen to me.
Listen.
Uongo.
Yes, na usiseme ati uko na njaa. I will feed you well.
Usisikie uchoke.
Mm-mm.
By the way utakuwa umeshiba.
Mm-mm.
Then I will address you. So in my own meeting. Lakini siwezi kuja kwako kutembelea sahi Maria, unipatie chakula, kinywaji, nianze kukusomea. Hiyo ni madharau.
Ah, no. Eh, hiyo
Na huyo ni mtu muji.
huwezi fanya.
You cannot do that.
Ndakufukuza.
Yes.
No.
That's why when you want to address people, you throw them a party.
Yes.
Mm-hmm.
Not they throw you a party, then you come to address them.
Yeah, then you take over.
No.
Yeah.
And you make it an open bar.
Ndio hata ukilewa, I can address you.
Mm.
Umekunywa pombe yangu, umekula, uko kwa venue yangu.
Regardless. Kula chakula yangu.
Yes.
Mm.
So you can listen or leave.
Yeah.
Na ukitoka nitajua, oh, you don't want to listen to me.
Ni sawa.
Yes. It's fine.
Now at least we have established.
Yeah. Yes.
I that's a lot.
Unanielewa? Watu waache kuingililia sherehe za watu. If you have issues, stay home.
Mm-mm, that's a lot.
Usiharibu sherehe ya watu. Na sahii ni mingi.
True.
Sahii unatoka asubuhi unarudi ukiwa mlevi.
So that's why nasema nikifanya na strangers hakuna watu hawatakuja kuongea watu. Ndio watu wanajua.
Mm,
Issues can only arise because of issues there.
that's true.
Yeah, so I think we need to try one. Or we do like a work trip.
That would be interesting.
Christmas. Hmm?
That would be very interesting.
Hmm? Because kuna watu hata saa hii they hide behind Christmas to see their relatives. Let me explain. Huyu mtu hatakangi kuona watu wao.
Mm-hmm.
Unanielewa? Na yeye ashikanangi na watu yao.
Mm-hmm.
Lakini sasa Christmas ndio anapata nafasi na unajua nasema wanajificha behind Christmas to now come and spend a lot of time.
Yeah. With relatives.
You see, which is fake for me to some extent.
Mm-hmm.
Hiyo siku watu act mbaya.
True.
Watu wana act mapenzi. Ile mapenzi imbo itakuwa inapelekwa maocha na ni makilo na inakuja na gifts na pesa.
No.
Yeah. So, and it's not genuine.
Ni juu tu ni Krisi. Ni kama Kemila.
After hiyo hakuna simu, hakuna watu waoneani. Hata functions watu waendi za watu.
No, but
Unaona, mara ya mwisho ilikuwa lini?
I wouldn't say it's fake, but I feel like sometimes, you just want to stay away from the nonsense. Come imagine constantly, like I have an uncle, He's been away, but I don't even know him. If I met him on the road, but I wouldn't know this is my uncle.
Like kabisa kabisa.
Kabisa, kabisa. So like even when my grandma died, he left. He had already left. But when my grandma died, he came for the funeral like in the morning, and by 5 p.m.
Yeah.
he was out. Like, but then he stays away and he stays away completely. So even at like Christmas, nini nini, he didn't show up.
Na ni wa majuu.
Mm-mm.
Ah.
Ina hii Kenya too.
That's what I'm saying. You see, yeye, that's a guy who has, yeye amejitoa.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Tuna address wale watu wa kujifanya.
Or like you stay away, then suddenly when there's something.
Yes, sasa Christmas sasa wanatokelezea na mbwembwe.
Mm-hmm. I got you.
Mbwembwe nini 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 nini.
Mm.
Alafu hizo mbwembwe zinafunga watu macho.
Yeah.
Unanielewa? Sasa tena bado, so there is no genuine relationships being developed among relatives.
Yeah. True.
You know, we said here in this show that every relative has somebody mwenye amechomoka,
Yeah.
whether it's extended or anything.
Yeah.
But why don't many family rise? Because
The person who left wants to be Jesus.
kuna, I think there's an African concept of family.
It's true.
Ukishaanza kuprogress sasa mnajitenga.
Yeah.
Unaona, na pia wale wenye wengi wanaanza kuona nyinyi mafani, nyinyi wabaya.
Mm.
So inaenda, so you want to succeed more with strangers than with people that you know.
But you know.
And then you want to tell us the concept of love.
Yeah, it's impossible.
Yeah. Unajua mtu hapendi watu wao hawezi jipenda, hawezi kukupenda wewe.
Yeah. Hata kukupenda.
Stranger.
Yeah.
Hata mama akiniambia sikizani na watu wao nisi understand.
Mm-mm. Usibambike sana.
Nisi understand.
Hapana.
Usibambike sana.
Chunguza.
Exactly.
Chunguza kabla umake hiyo conclusion. Yeah. Ni ukweli si ukweli?
Kweli.
Yeah? You can't tell me, Maria, that you don't love your sisters.
Very true. Mm-hmm.
You have issues with your mother and you not talk to your dad.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Then we date. No, I think you first need to address some issues.
Yeah, your main issues.
Because hizo ni main sana.
Yeah.
Yeah? Sasa ya stranger ndio utakuja
Yeah.
Huwezi zi bypass.
uichukue vizuri kuliko hizi zingine zenye ni unconditional.
Yeah, ati usonge nayo. True. It's impossible. Yeah.
Unajua mapenzi ni conditional, tuwachange kujidanganya. It's actually grow to become unconditional.
Okay.
But at the starting point of any relationship, it's conditional love.
Yeah, it's definitely conditional. That's true.
True?
It's true.
Ukinikuna back nitakukuna front.
So you do something, I do something.
Yeah.
You understand?
Yeah.
You do, I do.
That is true. Yeah.
So inaenda sasa, mnaenda mmezoeana mpaka inakuwa
Ikipanda. Ah,
Mnaacha
we just do.
whatever. Yeah.
Yeah.
tunakuna nanga.
Yeah. Umenielewa?
Yeah.
So it grows, but hakuna yezi anza ati unconditional.
Mm.
So if you have a problem with your unconditionals, yeah, your parents, your siblings, nini nini, every time tukienda lazima unipigie story ya mtu mwenye ati yo, ye.
Mm-hmm. Your siblings. Mm. Kumekuwa kumefanya. Mm.
Sasa na mimi stranger, mtu tu nimekukatia nikakupiga maneno.
Yeah, can you give me that?
Utanipenda tu hivyo once.
Na mimi na ujue yangu ni ya maneno. Nimekupiga ma ding ding ding, maneno maneno, wale wamekuwa wakikufanyia na umewatoka.
Yeah. Yeah. True.
Mimi mtu wa maneno ati utakaa na mimi kabisa ngumu sana.
Well,
Noma. Huwezi.
At least let me see that you actually love more than, you actually have a good relationship with more than 50%.
with your people. Yeah, of your true.
Tukikosana utaenda wapi?
More than 50% of your family members.
You need to be very bold.
Tukikosana utaenda wapi?
Sasa tena nimekuwa uko na watu wenyu, lakini ya sasa hata hatuwezi hang out na watu wenyu.
Lazima ujue.
Oh yeah.
What kind of a family are we trying?
Yeah.
Watoto watatembelea nani? Do we create grandmothers and uncles and aunties?
You have to. You have to. Asi Cliff anakuwa uncle.
You need somewhere where when we vuruga each other, I need to come for you. Nilimuendea wapi? Kwao.
Kwao.
Alikuwa kwao.
Sasa hukumwendea kwa Jonte.
Ati niko kwa best yangu Masizi jua anaishi no.
No, yeah.
Wewe.
Yeah, there's a problem. For sure.
So hata mvulana, and especially for women, you see, unapatana na kijana hata wapata mpiga maluku zake anakaa fiti, akona ile kitu yote unataka.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini huo mtu ile kuvunjika amevunjika, is a broken.
Yeah. Man.
Lakini wewe amekutaka, amepiga makiswahili.
Mm.
Umeingia box haraka ni nini? Umepachikwa, Ukienda kujua unapata huyu mtu hata hananga relationship na watu wao.
No. Yeah.
We.
And at that point you are carrying a relative of this person.
True. Yeah.
Si huyo mtu lazima atakutoka.
That's true. It's easier kutoke.
Yes, ni hizi mtu hana relationship na watu wao, akikupachika lazima atakutoka.
Very easy.
It's easy.
Because he doesn't even doesn't care about his relatives. Even this other one, he knew he wouldn't.
Yeah, you wouldn't care.
Kwanza huyu sasa anaona ako mbali. It's a shared blood.
It's someone I used to know.
Eh? Yeah.
You barely even know.
Yes, na ni juu yako kukosa kuchunguza hawa watu wako kwa nafasi gani kwa maisha yao.
Mm. Yeah.
Kama ni mvulana na hasikizani na watu, kwanza hiyo ni dangerous sana.
Yeah.
Because huyo mtu hawezi kufunza mapenzi yoyote.
Eh, Jemo, kumbe isuti ukuja na wisdom. You should wear it more often.
Hey. Nawaambianga ile siku mtasikia ministry imetokea, at least kutakuwa na ma fact files. Mnarudi mnasema huyu jamaa alianzia hapa.
This is where he started.
Eh? No, it's true, it's true.
Ah,
Yeah. Tafuta na unauliza mtu, uliza maswali, wacha kuuliza maswali za mbwembwe kujua sijui where he wants to going na nini.
Tunaenda wapi?
what are we?
Yeah, na what are we? Na mahali sijui mtahamia.
True. Yeah.
Jua huo mtu ako kwa zone gani ya maisha yake.
Mm.
Itakusaidia to make
A few.
Better decisions.
yes. Useme, this is a patient, wacha tuone kama ata improve ama umekataa.
Mm-mm. Ah, we are not being therapists for grown men. Yo, we are no, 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 no.
Wow.
We are not doing that. Mm-mm.
Unataka ya showroom.
No, just deal, sir. Deal with your problems.
Zero mileage.
Si zero mileage.
Deal with your problems.
Hata kama ni second owner, kila kitu iko sawa.
Please,
Iko sawa.
Hiyo tunasema ni service tu atakuwa akifanya.
at least with some functioning of some sort.
Ilikuwa inaenda service DT Dobie.
Ni hivyo hivyo. Anasema service ako sawa kufanya.
Yeah, but from scratch, that's a lie.
But lazima ikuwe sawa. Gari hakuna taa ya engine mahali. Hiyo hizo taa ndio maana zinaekangwa hapo.
Exactly. Eh, we.
Even humans should have something like that.
Yeah.
Ukinunua gari mzee inaekwa kompyuta, unaambiwa mechanic anakuambia hii wachana nayo.
Wachana tu nayo.
Siku hizi ni madawa za kushukisha mileage tu zinauzwa.
Mbaya. Na vitu zingine. You see, gari ukiangalia kwa kompyuta, error zinaweza tokea.
Mm-mm. Yeah.
Huyu jamaa akwambia hizi error si noma. Ni mingi, ni kama 16, but
Yeah. But they're doable.
gari iko sawa, you can still continue moving, ujipanga pange na pesa.
Mm.
Lakini kuna time anaweza run akwambia hii taa moja, akwambia park gari.
Yeah.
Park
Tafuta flatbed.
Fuck gari.
tafuta flat immediately.
Now.
So humans, they are the same.
Mm.
Because watu wengi tumetumika kwa watu wengine. So that one inaoneka engine bado iko sawa.
That's true. Niko sawa.
Bado iko sawa.
That is the first thing.
Ni vintage lakini bado inasonga.
Kwanza kwa mlima huwezi iwacha.
Inapanda.
So you see now is that. But then kuna mataa zingine zikitoka, hata kama ulikuwa unataka kununua gari huwezi nunua.
Mm. Ah, exactly. All together.
Tambo, hii itasumbua sana.
Chorea, achana nayo.
Because those are vital parts. The same elements in a human.
Mm. Yeah.
Inaweza kaa poa mzee, lakini uko ndani you become crazy.
But you start dealing with them. Aye, you're like, this is too much. Yeah.
Na sasa hatutakangi kuchunguza uto tumataa. Sasa uto tumataa lazima uinvest. Juu lazima ukuwe na kompyuta ya kuangalia huyo mtu ako namna gani, ako kwa hali gani ya mental state.
Yeah. Mm. True. Yeah. For sure.
Hiyo ndio muhimu sana.
Maria, first utakuwa bado mtaani ama first ndio unajitoanga? Jua tunakaanga na familia 25th, 26th tunaanza kusikia by the way kesho naenda.
I think that's just how it normally is.
By the way
29 ikifika mimi furaha ni kukunywa na marafiki.
Aye. No. From 25th in the evening, like, dude, tumekula, everyone is happy. Yes, I see you.
done.
Oh my God.
Oh yes. Oh, nini tunakali? Si Yesu ashazaliwa, tumekula, tumefurahi.
Na sasa si ufanye tu hiyo tu siku ingine.
No.
That's a normal day.
We start that day.
If you are in my family, you cannot live that day.
What are you talking?
That's where issues will begin.
Ah.
Ai.
Immediately.
Ati tumekula umetoka. Where are you going? Ulikuwa umekuja kukula nini wewe?
Ungekula huko kwenyu.
No, because most of the time it's me who does the cooking on Christmas.
It doesn't matter.
No, everyone is satisfied here.
In Christmas, no.
Yes, I will see you when I see you.
No, okay.
Hey,
Let us advise you that let us advise you. You will have 4 man.
hey.
You know, so the God must be happy with you, with how you celebrated Christmas.
Mm,
So that's why you should actually be very careful how you celebrate Christmas, because it is a day which is very sensitive to God.
mm-hmm. Mm-hmm. To him, true.
It is when his son was born.
Yeah. Ni birthday ya mtoi wake, by the way.
Yeah.
Unanielewa?
Yeah.
So that's why unaonanga wajinga wetu wengi wanakuanga punished on Christmas Day.
Yeah. Yeah.
Juu ni birthday ya nani?
Yesu.
Mtoi wa Mungu. Na wewe umeamua kuvuruga watu.
Mm.
Birthday ya mtoi wa Mungu surely.
Huwezi toa, if you had somebody comes to your kid's birthday and brought nonsense, what would you do?
Yeah, you definitely be angry. Utamfukuza.
Even more than your birthday.
Yeah.
Eh.
Yeah.
Si ni ukweli?
Yeah.
Sasa hiyo siku, Hiyo siku naona unafaa ukae na familia yenu.
Mm-hmm.
Just showing love. You understand?
Dude.
Listen, listen. I'm just pangaing your love timetable on that day.
You're okay.
Ukae na familia.
Mm-hmm.
Sometimes hata kama mahali uko na wajinga, it's time to just be polite,
Mm-hmm. Yeah. And show
Si must ikuwe
tolerant,
love.
comfortable.
patience. And sometimes you might discuss something that might help yourself or someone there in terms of whatever stage that you are.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa ukifika Christmas utoke uende, ni kama yani ulikuwa umetoka tu mtaani, umeambiwa say, ah, nataka nimalizane na watu wetu,
Yeah.
Ah, nikani nimechomoka.
alafu nikuje.
Yeah.
Je, nimalizane na hawa kwanza.
Unajua you must ni technical lakini lazima nikae mpaka 6.
Ni technical.
Yeah.
So mpaka uko 4 lakini you have inner tension.
You are uneasy.
You're like, yo, 6 itafika saa ngapi?
Ndio hii siku imekuwa mrefu.
Niende. Yeah, so at least if you have to be radical, be radical
Mm-hmm.
On
26
Ah, hapana.
26.
morning.
Yes.
Mimi furaha ya marafiki huanza 29 huko.
Mm-mm. Mm-mm.
Nayo tukianza New Year's na watu wa familia ni kuambiana kwa message, Happy New Year.
Yeah, happy New Year tukisonga.
Na
Wewe rukishia mwaka yako mahali huko.
Tusisumbuane.
I think WhatsApp needs to introduce a schedule message component for that day.
Mimi niko na marafiki. Yeah.
Juu saa ingine hii ingine ilini confuse.
No, me, I just post it on my status.
That would be brilliant.
Kuongea na babu yangu nikiwa mlevi
Unamwambia
it's not so easy.
It's not advisable.
nani amekupigia? Najua wanarangi, my mother, I don't know what belief she has about the new year, but she will sit at exactly 12.
Mm-hmm. Wish you a happy new year.
On the dot.
Hello. Anasikia huko furaha, ni kulewa na uliza uko sawa, anamwambia uko sawa kabisa. Happy New Year. Nini, na anasema mambo yake.
Wow.
So at that time I have to be very alert. My phone cannot be off.
Yeah. Oh, but any moment.
Alafu saa hiyo kuna watu wanachia hapa.
It will kill a moment. Yeah.
Ayoi.
Wasema wewe tan, ni nini unaongea na masimu? Pia sisi tuko na masimu. Tukunywe ni shot, wachaneni na huyu mjinga. Hello, Happy New Year, mama. She knows you also somewhere.
No. It's true.
Yeah.
So at that moment umeanza kumultitask. So hiyo kutoka.
Uh-uh.
So kama sasa masimu ni kadhaa, you have to, kama simu inapeanwa pale unaongea na kila mtu labda kwenyu ushago wote.
Hey, that is a crisis.
Because you have to give yourself like an hour.
Yeah, watu wanakuambia.
So ile time watu wanajinice from hiyo saa ya countdown.
Woko happy new year.
Hatu wazee wanaenda huu mwendi unamaliza masimu za.
Ai, we.
Unamalizanga simu unapata watu wamelewa. Wanasema sasa.
Ni za kwenda home.
Uko like, yo guys, I need to
What happened? I need to catch up.
Lazima niwafikie.
So ni poa unotify mzazi mapema mwambie hiyo siku, by the way.
Ay, ay, ay.
In case like wewe ukisikia nimesema tu hello na happy new year, jua tuko sawa.
Ya ngumu. Tuko sawa. No, but it's ay.
No, but you see, it's a time to wish that person. You know, happy, that's what's called, I wish you Happy New Year.
A happy new year. Hiyo ni kazi.
Okay?
Yeah.
So the people who love you, they will try and communicate that happiness.
No, I love you, but me, I post it on my status. If you viewed, just know I love you. Hey! Like, do you know how that is Work to text everyone Happy New Year iwe.
Oh my God.
And then now you have to reply now
This one is a
Can you imagine?
for every, yeah.
Neka tu kwa status. If Happy New Year.
huu ni revolutionary.
If you've seen this, no, I love you.
By the way, kuna time Christmas ilinipiga chenga.
Done. Ah, pana, that is work.
There was a Christmas ilinipiga chenga sana because now I've traveled to the village.
Mm. Mm-hmm.
When we arrived, nimetoka venye mtu angalia simu nikaona niko na 46 new messages.
Mm-hmm.
Uh-huh.
So I start reading and now some are forwards which have been copied.
Mm-hmm.
I can just tell is a forward.
Mm-hmm. Yeah.
Imekuja na happy Merry Christmas iko na jina kama fulfillment
Na mamti hapo ndani.
Eh.
nini health.
Hiyo ya kabambe inakuanga moja common.
Yes.
Unajua ni kuforwardiwa inaforwardiwa kabambe inanga forwarded.
Also mtu hawezi ona.
Eh, hawezi.
Sasa nazipata sasa now the challenge is now also responding to that person in a way like I feel the way you felt.
Exactly, with the same oomph. Yeah, like I don't have the time to reciprocate all that oomph and then to 46 people. That is a lie.
No. And then you want to also show them that you felt the same way.
That's too much work. Neka tu kwa status.
That's a project.
Yeah?
Hiyo ni project.
Ni project noma sana, yeah.
Hiyo labda ijengewe inaitangwa call center.
Yeah, exactly.
Customer wa kureply.
Wakipata tu
Mi nilianza kujua ni forward venye zilianza kama kwa kabambe inakuja na ile kamuti imechorwa.
Mm.
Oh, ile.
Sasa huyu nani alichora hii kitu?
Kwanza kanakuja kakianguka anguka.
Eh.
Hivi kanapita kwa simu.
Mpaka kanajaa.
Kanajaa mzee. Sasa hiyo simu yako jo imejaa.
Exactly.
Unaifungua hivi inakwambia huwezi soma kitu mpaka udelete message zingine.
Mpaka hiyo mti, imagine. No. Anyway, I've given you a strategy.
Sasa and then you probably even accidentally delete someone's message.
Can you imagine?
Mnapatana na event ingine amefura, unashangaa hii ni nini? Rada.
Huku nijibu Merry Christmas.
Jamaa anasema, "Oh, ulienda town ukaringa." Like,
Hmm?
Una try ku dig deeper.
Ni nini?
Unamwambia Mungu mmoja niambie nifanye nini? Oh, hukuona message yangu ya Christmas? Hii unamwambia, unaniambia hukuona aje?
Hmm.
Unajua nilikaa chini nikaandika, then it becomes a whole issue.
Mm-mm. Nishaambia status is the best way. Whoever invented status apewe raise.
Eh.
But they yako ni revolution.
Yeah.
Hiyo ni za Fidel Castro movie.
Uneka tu Happy New Year with the caption hapo. If you're seeing this, I love you.
Okay, sasa Maria, kuna wenye sasa watareply hiyo status yako.
Done. I just react. Thank you God.
Wakwambia,
Kuna different strategies to deal with people because I will not engage.
You will just react.
Aweno, ai.
React. Thumbs up. Si ulishasoma?
Hapo by the way, hapo kwa reaction, Mark Zuckerberg hapo
Eh.
Ha,
ametumaliza.
Ako ka emoji.
apewe tano.
Hiyo angetoa. Because now people just react to you.
Why? Yeah.
Top.
But by this saying top, eh? You know sometimes in a group,
Eh.
Mm.
mazee unaingia. So somebody has said some nonsense there.
Mm.
And then sometimes you see the reaction, and then you click and then, you sometimes you have to check the vote.
Mm.
Unaona wenyewe watu wengi wamelike hiyo upuzi ya huyu jamaa.
Yeah.
So sometimes I also end up liking and saying, yo.
Yeah. Ukiangalia, and you know you can know who reacted.
Who's the who? Yeah.
Yes.
Who reacted how.
Yeah, so then you're saying, hey, the way guys have reacted, I need to react.
Yeah.
There is no way I'm missing this reaction.
Nah.
People will think I'm...
I hate her.
And I'm not, but I don't necessarily, but let me just react.
Nah.
Alafu unajua it's the least thing to ask someone for just react.
Yeah.
Mm-mm.
It's just selecting an emoji.
Mm-mm.
Mm-mm. No, the problem is, unajua sasa kama saizi imeanza. You know, the first time I received that message of, it's talking about good things, good things. Then he's saying in now, pale mwisho inasema in capital letters, if you don't forward this message to 5 people you love, then you are very dishonest. I don't know what person. Hey.
That is crazy manipulation.
So mazee unaipata mpaka zingine kama zile Facebook wanakanga, if you don't copy paste this message to
Something bad will happen.
like yo.
Exactly, like what?
What?
Sasa hii noma yote natoa juu ya kusoma hii message.
Ah.
Who brought me?
Ah, musema ka mbaya mbaya. Mipango ya Mungu huwezi pigana nayo.
Yeah.
Search hiyo ya reactions hapo, hiyo inaweza come through.
So
Mm.
Juu pia unajua Maria, huyu jamaa kuna time hakuwa anajua kutumia emojis.
Unamwambia good night, anakutumia ile ya kamacho hivi. Kumaanisha yeye anamaanisha mimi bado niko ma. Alafu
Wezi manga, wezi manga. Iko on.
Ni sawa, ni sawa kuniandika, haina shida. Maria, you really laughing at me. Yeah? Yeah, you know when emojis came,
Surely.
no, as much as I love digital, I don't engage my emotions too much with a lot of react with cartoons.
with cartoons.
So I don't have a cartoon for,
Cartoon dictionary.
yeah, I don't have. So actually ni huyu na mtu yangu alinitrain mambo ya kutumia emoji. Nikamwambia I need a crash course kidogo tu. You can be offering part-time classes to me. I just need to know the appropriate ones to respond to a serious issue, a lovely issue, and just a normal issue.
Namuuliza Buda, huko kukoaje? Ananitumia tu maji. Kumbe ati ni kunyesha kunanyesha. Sasa inashangaa mbona huyu jamaa anarusha tu maji.
Na nimerusha twingi. Yeah.
Oh God. Hey. Mm-mm.
So yeah, it's life.
But
Hmm? Ni mambo ya maisha.
yeah.
So that's why I was saying, like, people, watu wa open up hizo communication. I find there's a lot of peer pressure in WhatsApp group. Yeah.
Unafanya juu kumefanywa.
Yeah. You see, like you'd see normal messages. You have just waken up. Umeona, "Happy birthday, Charlie." Unatulia, Cliff ametuma "Happy birthday, Charlie."
More life.
Maria ametuma "Happy birthday, Charlie." George ametuma "Happy birthday, Charlie." You, it's not that you don't want a happy birthday for Charlie, but you don't feel the need to tell him.
Yeah. Yeah, to say yay.
But you have to.
But now you have to because
Yeah. The pressure is getting worse.
the peer pressure. Alafu unajua unaonaga nini? Unaona, he, say birthday yangu pia.
What I bet
Wananiambia.
They might choose not to send me a message.
imagine. Yes. Tuma tu. Kama utaandika HBD, tuma tu.
So, yeah. So there's a lot of things. Yeah. Or somebody has written a story. It's very emotional, but you feel you need to call them out because of probably how they are presenting whatever sensitivity they have, or you can spot some BS, a lot of it in their statement, because the group has people of different intelligent quotients.
Yeah.
And they have the freedom of the keyboard with them.
So yes. And you know it's actually guaranteed in the constitution, freedom of speech.
Yeah.
Sasa tuseme sasa huyo mtu aliandika kitu saa 5 ya mchana, wewe umeenda ukaona message maybe 1:30 p.m. So you start
You start following the thread.
Follow we.
following the issue, and then you see the issue, the stupid issue has actually garnered a lot of support and a lot of emotions are invested into that issue.
Yeah.
Yeah? And the people, sasa umeona venye watu wanaenda wakisema, wanasema mimi na support your idea. Hey, so you go, you go. So now you have to choose whether to be brutally honest and raise another emotional struggle. Juu sasa watu wana, unajua sasa this is a group sasa ya kujoin, or do you ignore or do you concur?
Yeah, ni kuvurutana. Yeah.
Na kuna watu wanakuaga na memo ya venye kunaenda. They are the agenda,
It makes sense.
Owners.
yeah, there is agenda pushers.
Pushers.
Yes.
Kuna
By the way, what he's saying, and you know this is the nonsense what he's saying.
It's true.
Watu watano wanakaa hapa wanasema, by the way, naandika kwa group hivi na hivi, alafu nikimaliza nyie mseme hivi na hivi na hivi. Sasa wewe uko mtaani umetulia, kumbe watu wameagree, sijui ule unasema.
Suddenly, yeah. And how to push it.
Unaanza kupigana na we tuma hii, mimi nitume hii.
That's true. Ati amesema hapana, sa wewe umeongea sana. Charlie, we sema.
Mwambie
Si hajui tuko pamoja.
It's true. Yeah.
I don't know, yeah. And there are people who actually thrive in that.
It's crazy. It's crazy.
Ama mimi nitaandika kwa group hivi.
misusing technology.
Imagine.
Mpaka kuna watu wanapanga vita kwa group.
So mnapanga mnasema, Charlie itabidi tu deal na yeye. So nani ataandika hii story? So unasikia tu George ameandika hapo kwa message, "Charlie, siku hizi umeingia mitini, umekosa pesa nini?" So ni yeye anaspikiwa ndio arudishe. Sasa akirudisha ndio tumuattack juu labda ametusi George.
Kila mtu anaingia. Yeah.
Yeah.
Na George atasema ni so people plan. There's a lot of chaos.
Yeah.
That's wild.
Zuckerberg should introduce a tool where a WhatsApp group cannot work when guys are like 10 meters near each other.
Yes.
True.
Yes. Hawezi muongea na huyu mtu na mtume.
Mwambie, mwambie sababu.
Ati nitwandikei, nitwandikei. Ukiingia mimi nitasema hivi na nyinyi msupport.
Hakuna.
See you one just person support and say, "Hey, I'm here, we also five people."
Yeah. And this is what we think.
And they support what I'm proposing.
Yeah.
That's a challenge.
It's crazy, man.
The other challenge is sijui ama nyinyi mnajipatanga nayo. Senye watu wanaandika some specific information about someone, tuseme ni condolences ama ni kitu ama ni kitu.
Mm-hmm.
You have to read to go through them so that you sound different
Mm-hmm. And that's what I was saying. Like, even with the birthday thing, happy
than the normal messages.
Yeah.
birthday, happy birthday, Charlie, happy birthday, Charlie.
So
Mwingine anataka ati more life. You're like, eh, okay.
Okay, nikiandika bless
Bless, bless.
itakaa
unaona, no, bless, bless, no, bless is just alone.
Ah, it's a blessing, hapana.
God bless you.
Ah.
No, God, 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 God guide you. God bless you abundantly. Mzee, lazima
Utalala hapo.
lazima grammar.
Hey, itokee.
hizo za condolences ni noma. Sasa wewe umeona fulani amedie.
Mm.
Unataka tu kuandika, "Hey, may he rest in peace and may God guide you during this difficult time."
Mm.
Difficult time.
The moment tu umefungua unaona wase wameiandika juu.
Unaingia how to write a condolence message.
Unaingia Google. How do I for a friend?
Inabidi tena umeandika kama ni guka yake, "May Guka rest in power. He definitely shaped our society." Saa hiyo juu ujui.
More love to you and yours.
Yes.
Lazima
Kia nani?
Yeah. Yeah, you
sprinkle.
Ni pressure.
know you
It's getting worse.
and you could have just typed ile ya ukweli.
Ya ukweli ni hey bro, pole man.
Rest in peace Guka. Rest in peace, yeah. Lakini mimi message za masinema nazionaga.
Why?
Unazijuanga?
Hata mtu akiandikiwa, najua hii hapo hiyo that
Mm. Hmm.
This is a political.
is this is a political, huyu ni artist.
This is genuine.
Na hii ni genuine. Hata kama ni unajua kuna kandogo, kuna ingine long utaona lakini ni genuine.
Eh.
Yeah.
Usome ujue yenyewe.
Hii ni true.
Kweli.
Lakini za masinema you even have to choose who talks when someone you know dies.
True.
Sijui kama ushaikuwa kwa funeral.
Mm-hmm.
Yaani wale watu wamepewa wanaanza kusema vitu. Uko like, "Man, stop.
No, that are so out of pocket. Yeah.
Who selects people who will talk? Is it the family or the best friend of that the person who died, or
No, not the family, of course. But sometimes the family needs to be guided
Mm.
on who
on who they are.
On who they think should.
they think the friends were with that guy?
Yeah.
Yes. Because sometimes they end up choosing a wrong representative.
Yeah. And become something else altogether.
Alafu sasa na ulisikia venye aliongea? Na hata hakuwa anamjua.
Yeah, that's what it
Si hata si wangepea nani? Sasa siasa inaanza.
Na ni mazishi jo. You know it's sad, yeah.
Yeah. Oh,
Yeah, but the drama in African functions
it's a must.
Is immense.
We live for it.
hii mumetoka mazishi lakini ile mushene inapigwa.
Imetoka, I'm telling you.
Kila mtu ako na kadisk kake.
No, people were mourning because everyone was crying. Unaingia kwa gari, you're like, wewe. Wewe hata ulifaint.
Uliona nani?
Hii mushene umetoa wapi?
Unaona mazee mtu anafungulia tenje hivi mdomo.
You wonder.
Anapiga story, I'm like, where are we from a burial? What data collection had you gone?
It's crazy.
Mtu anakupigia story, unacheki kwa mochari, unaona ule mama alikuwa amevaa kitambaa ya white.
Ah, si huyo. Ule mwenye alikuwa
Ule unaona mahali Agnes alikuwa analia.
Hapo sasa kando yake.
Huyo mama uko like, yo.
Najua mwenye unasema wachana na huyo.
Si huyo. This is a filmmaker for funerals.
Yes.
Footage ni 4K.
Caught in
Footage.
Kwambia first, hata hakutoka mochari na ile gari alikuja nayo.
4K. Okay, and
Alibebwa na, unaona ule brother mdogo wa huyu. Huyo ndio amekuwa akiharibu kwao. So the story now has mutated.
it shifts.
Hii, yani unatoka mazishi ya mtu lakini uko na unataka mahali uende uclear cache, udelete files.
Tukitoka mazishi tunakuanga kaa lapi.
Yeah.
Juu kuna ule jamaa mwenye ako na footage, so anakujanga akikopia watu.
Yeah.
Kila mtu kopi yake.
Hata venye walienda pale kwa shimo, hakurusha mchanga, alisema uko like, yo, what is wrong with you?
Alikuwa na record na drone. Hakuna kitu.
Hizo ni madrone shots.
Hizo ni kamera ngapi nazo?
Hata
Anaona kila kona.
Honestly.
aliwekewa chakula akakataa. Unajua hao hawezi kula huko. Uko like, yo.
Boss, that's a lot.
You,
That is a lot.
study reveals not being horny enough can lead to an early death.
Come on.
No, no, no.
Our sources wako ni nani? Tomato sauce.
Listen, a study published in the journal PLOS One suggests that men with a low libido are almost twice, 1.82 times as likely to suffer an early death. Researchers from Yamagata University studied more than 20,000 people, 8,000 males and 12,000 females in Japan for over a decade to examine links between sexual interest and all-cause mortality, including cardiovascular and cancer. The study, which analyzed medical records and survey responses, is considered among the first study that has association between libido and mortality. So, results showed that men over the age 40 who had low libido were 1.94 times as likely to die from cancer. 40, here I come, I'll be banging. And 1.36 times as likely to die of heart disease. Nasikia mtu kwa heart attack, kumbe ni kupiga upigi, yeah.
Why? Low libido. Okay, Simi. Chazi? Cause of death, low libido.
Haya, listen to this. This is also very important. Ndio uone kwa nini watu wengine wanakuanga hawajipendi, hawajikubali, wanajiona holela holela.
Melancholy.
Men with lower sex drives also reported lacking ikigai. This is a Japanese term for the reason of having a life worth living.
The reason of having a life worth living.
Ikigai.
Men, I beg to repeat this point. Men with lower sex drives also reported lacking ikigai, which is a Japanese term for the reason of having a life worth living, a quality some may describe as having a zest for life. The scientists believe that men's sex drive were reduced due to poor lifestyle habits. Yani, our scientists wanasema mtu wa kawaida, mtu mwenye ana exercise, anaishi hii, anakula mamboga mboga, nyama pale nini. I know everybody is laughing. Nobody knows. Mamboga mboga nini nini. Eh? Eh? Mambo ameondoa carbohydrates, anapiga meditation nini. Kupiga na lazima apige vizuri.
No, but
Lakini ukijiwachilia.
no, I have so many questions. I don't even know where to start.
Ndio maana ma beach boy wanashine.
No, we need. Yeah.
Hewa ya bahari, seafood, nini, hizi huku tao, kanju, nini,
Tizi.
Vumbi.
Alafu umemaliza umekunywa pombe, ukakula nyama ndio ushibe ndio zishuke na mutura na chapo
Na mutura.
Smoky.
tatu.
Smocha.
Alafu unashangaa kwa nini ya omba omba.
True. No, but wait, as I talk about first of all, no, no,
Because life is already hard on you enough.
Yeah.
no.
Already.
No, the fact that unasema kumbao mbao, I just have to ask. Kwani, what is the average number of erections a man can have in a day? The average, let me say average man.
Between 10, just hata ukiconfirm, eh?
Wanjiku. Wanjiku hata kwa mashida zake.
Confirm even with the internet. It is not less than 10 and not more than 15. No, tuseme 10, 10, 20 hapo katikati.
In a day.
Average, I'm googling average.
24 hours a day, every day of the year.
Maria kukaweza kuwa na katracker kakutrack wale wase wamemba tao at a specific time. Statistics.
Unaweza shangaa. Unaweza ona tu mared.
Studies have shown.
Unaona venye Mutahi Kagwe alikuwa anasoma ya corona.
Yes.
Out of 10,000 males in CBD.
Tom Mboya is a red zone. People are walking with their erections. So listen, this is what they're saying.
No. Aye.
People, this is from a website that deals with the men issues. I will read different statistics saying people with penises have...
Mm-hmm. Mm-hmm. Very smart.
That is
Very smart.
yes.
Very, very smart.
Yeah.
Wameanza correct.
Yeah. The opening statement is
Very, very smart. Yes. Yeah.
People with very specific.
people with penises, yeah, have an average of 11 erections per day and 3 to 5 more each night.
Bas. Hizo ni ngapi? 14. No, 15. Yeah, 14.
Dude, in
But there are numerous factors that can affect how often you get hard, like your age, hormone levels, and lifestyle. And that, kuna ingine inasema men can experience up to 20 erections a day, each lasting different lengths of time and caused by different things.
Like, so vumbi ya CBD imekugonga, suddenly you have an erection.
Yes. CBD vumbi. Hata huwezi ona vumbi CBD, utambao tu bado na hiyo vumbi. Wale watu wanatembea town.
Billboard.
Ma ad.
Maadi ni mingi town.
Skip to watch.
What?
Ma ad.
Na sasa unapata umeamua kuwatch ad zote.
Hey.
Ushaona pale ads zimesema 4 of 4.
Yes.
Unatulia tu nazo.
I'm watching. Wacha hiyo video itulie. I need to watch all the ads.
Unaona ma ad hivi.
What?
Uko rada mbaya. Cheki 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 hiyo.
Ai we.
All kinds of adverts.
I'm disturbed.
Usikuwe disturbed.
No, I am. I actually am.
Okay, so I think I need to read to you this data if you allow me. So the data from here, because ndio mwache, there is no how long. Hapo kuna maswali mingi sana zinaulizwa.
That's why not everyone gets involved in a fight in town. Kuna wase wakiona vita, unajua vita ikitokea utaona labda ume steady jo. You cannot, huwezi ingia kwa hiyo vita.
Na wanasema how long your nini last will come down to a number of key factors: your age, your health, your diet, the frequency and type of sexual activity, and the type of erection.
Like
So people asking, are there different types of that? Yes, there's nocturnal ones.
Nokta what?
Yes, which take place and including the morning wood, are prime example. Unconscious and uncontrollable.
Hiyo ni kama au umelala.
unconscious.
Overdose,
Like you fainted, but you're hard.
Lakini swala ya kuona.
That is crazy.
it's only a god. So, and can occur between 3, 5, 10, and typically last up to 25 minutes.
Bro.
Yeah, there are people who last longer in their dreams than in actual sex.
Yeah.
This is a standing.
You know what?
Hiyo umedoze 25 minutes.
Na ukiamka ni story ingine.
Ukiamuka ni unaanza kusumbuka. Haya. But the cause of this nighttime is not completely understood, but most experts agree that they are an indication that your equipment is in full working order. Okay? Yeah. So hizi ni facts tu unatoa kwa masites ni nini. But now kumbao watu mbao.
Being a man. Being a man is hard, literally.
Mbaya.
Hata una
Yeah, managing an erection in public is one of the craziest ideas. And every guy has their own tactic.
Yes, and especially if you are called to action.
What do you mean?
Unajua unaweza kuwa umembao na uko comfortable, alafu usikie mtu fulani amekuita, "Wilson, kuja utuongeleshe."
Kwa attention. Oh, hold. Not now.
Yeah. Yeah, so when you start, if you know you sometimes unambaombana sana kwa public, now you have to practice high level of control of your machine.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Unaipanga sababu inaweza kupangua.
That is crazy.
Ama you take extrajudicial service nini? Unafunga na mshipi.
Unachukua sheria mkononi.
Pia hatutasumbuana sasa.
Because you don't want dialogue.
Tutakufunga.
Na mshipi.
You are becoming chaotic. Hakuna mahali msee sunda kukitokea ngori.
Utaiona.
Especially when you know you have an erection in the wrong place.
Yeah.
Mm-hmm.
You know it's chaotic, eh?
Yeah.
Mahali ambapo nobody expects you to have an erection.
Yeah. For example, no, boardroom is okay.
But boardroom meeting.
It's okay.
Wewe.
Eh. Kitu kama hosi ndio juu hosi
It's bad.
No, but was it makes sense?
tena.
How?
Unabaa hosi aje?
Ama kanisa.
Kanisa pia inaweza.
That one for hapana.
Kanisa.
Kanisa ili kwanza ndio.
Hakuna mtu conscious hajafanya.
Kanisa lazima umbao.
That's why now you test your faith. To talk to your machine and tell it, calm down. Don't lead me to sin.
Peace, peace, be still.
Yeah. We are in the house of the Lord.
Of the Lord.
And he can take you away.
Yeah.
You fool.
You can't mess with it. You can't mess with this one.
No. No. So for you, what is the most inappropriate place?
Yeah. Hata kwa matatu unajua unaweza pitishwa stage kulingana na mahali umekaa.
Mm.
Kama umembao na hujakaa hapa karibu na makanga mahali unachomoka.
Mm.
Kama uko huko nyuma ya basi lazima utoke.
Unadondoka ukie. Safari.
Sasa ndio huyu alikuwa anataka kusema kuna tactic ya kutembea.
Kuna tactics, lazima walking style.
Mm-hmm. Ati tactic yako, whether you guys are doing the most right now.
Ai, serious.
At the most.
Unajua kuna time umeongelesha Swale umempanga lakini bado amejaza damu kujaza.
Aski.
Sisikii. Sisikii. Ako hivi tu.
Nimeambiwa niache siski.
Sisikii.
Na lazima usimame that time and probably do a walk or something.
Kai.
Sasa hapo sasa ndio walking style nini nini, creativity, toa jacket, shikilia kwa mkono, nini, yani mambo mingi.
Then you start thinking about,
Iraq
Something else.
yeah,
or Russia.
What? Iraq.
unaingia Ukraine immediately
Mm.
What?
na unarusha bomb mbili.
Fikiria hata mtu wenyu recent amekufa.
Yeah, or you watch,
But does it really work though? Like disrupting your brain.
You have to throw it off.
yeah.
Ni kuswerve out of the road.
You start thinking about Palestine. The way Al Jazeera is talking about the chaos there sometimes.
Think about hunger.
Unafikiria vitu za people need to take care of themselves.
Mm. Yeah. Think about how broke you are.
Unataka kufikiria CBC, kwanza ukionyesha kusota, hata huwezi enda 3 seconds.
Sina pesa. Eh,
If you remind him that you are broke,
ni hivyo, inazima.
Instant reaction.
Inakwambia unanifanyisha ujinga.
By the way,
No, how do you guys? We want to know how you guys, because we understand that you guys, you are horny.
we have seasons. We have seasons when we're horny.
So when you're horny around people, how do you?
Mostly when you're ovulating is when we're horny.
Hiyo ovulation mumeisifu sana.
Jemo, it's a real, whether it's real.
It's a real thing.
When you're ovulating, and I think, yeah, and you know it's the season.
Tunajua kuna watu washatutafuta tukadiscover kumbe ilikuwa ni ile nini.
It's the season to be jolly. Yeah, it's that time.
Ni kimera.
Then, and weird enough, also during your period. Yeah, you're actually very, very horny when you're on your period.
Yeah, that is a danger sign. Hiyo ni kama traffic imepiga red na green.
Trust. Exactly.
At the same time.
Yeah, what do you do?
No, you just skid.
What do you do?
The body is red, the hormones are green.
Yeah, what do you do in that traffic stop?
Bruh.
Yeah?
Yeah. But for women, I don't know.
Kanyaga.
I feel like for women, it's very easy to.
Like for example, if you are in a function, for example, you are seated at the front, and you see they have said, like for us we get it for a myriad of reasons.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Inaweza kuwa hata sikujafikiria ati ni mtu unasusi ama nini.
True.
Mm.
Usikie tu na usikie, you know it always alerts you. Unasikianga ikifura.
True.
Yeah.
Ikirise
For us, I think for us, it's very strange
Ama.
So yeah.
because I feel like it's the same thing, but ours is in a very different way. You just have to feel like some crazy heat.
No, that's why you are on heat.
Yes. Literally. Literally, like unasikia joto that you can't even explain.
Oh, yeah.
Your pocket is super moist. Yani, you're just ready for action.
Hey.
You're ready.
Allah.
Where?
If only Nja gave us the key to know that things won't be different.
Mm. No, but for women now, I feel like we know how to contain it because when you're outside, by the way, it's very easy to Forget.
Smell.
But the minute you're like in a closed area by yourself, by the way, unaweza iteta wochi wenyu.
Acha.
Ah! Where if you don't know how to control yourself,
Ukiwa mahali enclosed.
Yeah.
it's crazy. Trust me, it's crazy.
Hivyo si mzuri kufungia watu.
I'm telling you, that's the time when you're broke, you'd rather buy a
Mbona umesema wochini kama wochi hafai kukula?
No, no, no. Like, you know, the person.
Mtu anataka kukulwa. You have thought about it then.
No, but you get what I mean. Like that's the time you'd call even the person mwenye you swore siwezi patia umse.
No, we don't.
Hiyo siku
Kama mbaya mbaya, by the way, utamtafuta.
ni Black Friday.
Yeah.
Unajua ni wale watu gani? Yeah. Unajua ni watu gani? Unaona mtu amekutafuta siku moja, mmeenda na amefurahia, alafu hata hajawahi anaanza sasa tena kuhepa hepa. Oh, kumbe ni kipindi.
Huyo ndo mwenye, yeah.
Wewe ndio mwenye kipindi.
Yeah, it's really messy. Na izimangi instantly.
Sisi lazima. Oh, so iko na ka
Like because it's like on your 14th day is when you're the most fertile. So it starts from the 12th day, 12th, 13th, 14th, and the 15th. But the 14th day is when you can literally have sex like the whole day.
Unaweza kuuliza watu, when is your 14th day?
Ndio hiyo. Niambie tu.
It depends on your cycle, so
Juu ukiita mtu tena, unajua kunaita mtu saa ile labda yani unashinda chongio gio gio.
Sahara is in full effect.
Chongio gio gio. Gari haiwaki. Chongio gio.
Kwani kata utiko wapi?
Oh, well, you know the days.
Eh? Oh, kwa hivyo mtu akijua hizo masiku ni hivyo. Hii kitu tu tungetengenezwa mtu kama token.
Mm. Why is the day? Ah, unaweza kubip.
Ikilia
Tao zitalia mingi.
What? Jingle bells.
Unaingia roho zako umenyamaza.
Na ukipata mtu inanyamaza immediately. Inazima.
No one is on.
You know nobody mzee, you know nobody would actually, hakungekuwa na mistake mingi.
Why?
Because people will be talking with like-minded individuals
Yeah, that's yeah.
True.
On such activities. Hata mkiwa date unaweza jua sasa ni wakati wa kuuliza mtu itakuwaje.
Is
Sasa hapo ndio utajua mtu amekunyima roho safi.
mm.
Juu token yake imelia na ameenda home.
Na amekataa.
Huyo mtu.
Haiwezi.
Mwingine ndio mnaenda date lakini ilianza kulia kitambo. So hata ukifanya mambo uko tu saa, hauna pressure.
Yeah,
Unajua we are good.
that's true.
Sisi ina spark yangu hata na ka message.
Hey.
Unaweza andikiwa message na mtu ufungue labda uko in public.
Hi.
Si lazima si hi, unaweza tumiwa tu kitu.
Okay, of course.
Unaweza tumiwa headline. Unaweza kwambia tonight ama leo. Alafu
Alama ya dukuduku.
uanze kukumbuka.
Umeambiwa don't be late.
Haya.
Unajua wow.
It's going down.
Huyu kiongozi.
Charlie, keep trying.
Na kuna wale pia wa radical, wewe kuja
Ai.
kuna watu wa radical.
Ai wewe, it's giving violence. Hapana.
Umesema ndio?
Ati wewe.
Umesema hutaipiga tena nini? Unamwambia hey, I surrender. Wacha nikuje niipige.
No, excuse you.
Sasa hiyo hata kama wewe mwenyewe una feel nini, kuna hiyo message wa leo uiona.
What?
So leo akiona hiyo message unaweza change plans.
Na ni kitu serious inafanyika.
Ulikuwa unaenda hivi Kisumu, umefika Kangemi, unaweka gari kando, unapigia mtu wa Kisumu unamwambia buda,
Unashuka. Something has just come up.
wacha nianze hiyo safari kesho. Though that is when you give Swale to run the office.
Full control.
Access to your messages.
Utashangaa.
Unajua kuna ukifanya Swale wako ndio State House controller,
Utashangaa. Mm?
Noma.
utafanya makosa mingi sana.
Mambo inaharibika.
Tumeelewa?
Mm.
Anafaa kuwa he's just a guy working in the government. He's crucial, but he
But
Not controlling.
asikaribie raw power.
Yeah.
mm,
Umenielewa?
Yes.
yeah.
Raw power.
Raw power.
Yeah.
Asikaribie, asiguze, asikalie hiyo kiti ya hiyo ofisi.
Hapana, asikuwe mahali anaweza instruct senior government official.
Anyone.
Ama awachiwe usukani. Rais akiwa nje. Utarudi upate hakuna nchi.
Economy ndio maana economy ya mtu huenda chini.
Hey. Mm, mm-mm.
Umeachia Swale around. Oh my God.
Utashangaa.
You know he makes roadside declarations.
Yeah.
Sema tupatie huyu 10,000. Na yeye atatupatia pump. Twende tununulie pombe.
Bila approvals.
Bena hakuna approval na pesa yake, mawaziri wengine wanamuogopa sana. By the way, when you are ruled by your small head, when you give him that seat, he's very powerful. And all the other guys fear him, including your brain at that point. He can instruct. Anakuambia twende, no, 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 let's go to Mombasa.
Kwani ni nini?
Yeah, you need to be in Rongai tonight.
Yes, there is a big party happening there.
Yeah.
What are you doing at home? Are you a fool?
Let's go.
Yeye ndio anaitanga Uber.
Surely.
Ai.
Na anaanza kukupea vitisho. Tusipoenda, by the way, huyo mtu atapata mtu mwingine.
Na bado atakulwa. So unaona, wacha uende.
Oenda tu.
Sasa kesho ukiwa broke, then he resigns from office.
Kesi kwako.
Haezi operate bila budget.
So wanasema kesi ni ya nini na hakuna mambo ya pesa inaongelelewa.
Wacha ikae.
That's why ukitafuta pesa na ulikuwa kwa ngori, immediately anajua
Tuko works.
Tuko on.
tuko on, eh? Kwanza tuvuruge ama kwanza tulipe madeni. Yeah.
But there we ask guys to have peaceful erections.
Crazy.
Not si ukimbao we manage. Usianze kusumbua watu.
Okay.
Na watu mbao wanakasirika, ananyimwa, anakasirika zaidi.
Si akasirike tu.
Sasa akipatana na mtu kama Maria anasema akasirike tu.
You need to have communication.
No, kasirika or you have three options.
You need to have an MOU with your small head that whenever you are pitching, they should rest until there is a clear headway that this journey can start.
We are getting business.
Yeah.
Yeah. So if all the other times, he should be rested and not being part of the pitching process.
True.
Because akiingia kwa pitching, mupitch na yeye, budget mtashukisha
Ni hivyo.
Mta introduce corruption.
kila kitu na yani vitu mingi utafanya wrong.
That's true.
But sasa ukienda ile hero,
Wacha nifanye corporate.
yes.
Wewe
Manage
Tulia hapo.
tulia.
siasa. Is the Igathe style.
Yeah.
Wacha Igathe ya manage. Fanya siasa. Sasa kuna mambo tulikuwa tunaongea na Cliff tukiwa kwa gari tukikuja, na tukasema itakuwa muhimu sana tukuhusishe kwa huo mjadala, kwa sababu wengine wetu tumejionea hospitali za kimataifa mjini Nairobi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mara ya kwanza tukitembelea watu ama tukipeleka watu hospitalini, sisi si kujipeleka, sababu those are not areas that you'd like to get sick to go, because if you go there, probably your family will sell every piece of land small that they have, so that tukaongea sasa experience ya stop being sad,
Mm-hmm.
Hospitali.
we are not getting inside the hospital. Tunaongelelea tu mambo ya hospitali, okay? We ain't going to the ward or to the casualty.
Perfect.
Slow your roll.
Mm-hmm.
Sasa tukasema our childhood memories with the hospitals.
Mm-hmm.
Na tukasema we'll give ours, you be patient with us. Then tukupatie microphone uongee na wananchi as we are just giving testimonials.
Please.
Alafu tupatie mheshimiwa afunge mkutano.
Afunge.
Oh my gosh, here we go.
Sasa unajua kama mimi pale nikiwa mtoto mdogo kwa tunaenda Ng'enda Health Center.
Mm-hmm.
Umeenda hapo mara kadhaa?
Si mara kadhaa, all my childhood life, that is the hospital.
Childhood.
Yeah.
Okay.
Yes, I was not circumcised in that one, I was circumcised in another one. Because the doctor who used to circumcise in that one had died.
Uh-oh.
So there was another one in a place called Gadage.
Which is near.
Yeah. So no, you walk a lot during the night.
What?
Yes, hiyo ni mambo ingine hatuwezi ongea hapa Maria akiwa
Okay.
ameona mengi. So, but that's not the point.
You are.
The point is, so Ng'enda Health Center, kwa tunaenda hapo kulikuwa na nurse.
Yes.
I don't know, I don't think there was a doctor, but there's a guy who I think was a clinical officer who was being referred as a doctor. So sasa kuna kudungwa sindano. So ukiwa mtoto wewe ulikuwa unaogopa sindano.
Mm.
So there was a trick the nurse used to use.
We?
Mm-hmm.
So she used to have one sweet.
Mm-hmm.
And a sweet was something that was rare or it was of value in the village.
The value.
Sema, si ndio ni kweli, Cliff?
Mm.
Sweet sasa anakuwa na sweet moja. So kila mtoi akiingia anakuonesha sweet, anakuambia usipomsumbua kudunge takupatia nini?
The sweet is yours.
Ukidungwa ukisikia uchungu ukilia, mama yako ameshakutoa huko nje unalia. Toka ukilia kwa hospitali yote huko umepiga manduru zako. So you will only remember the sweet while you are walking home.
Yoga.
Oe, ukumbuke kuna switch ulionyeshwa.
Ushachoma. Yeah.
So that was one tactic that was really used there in that house.
Mm-hmm.
But it ilisaidia sababu kama mimi kuna wakati niligonjeka malaria.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unajua ile unasikia baridi na kuna
Baridi.
Yeah.
joto.
Yeah.
Eh?
Ulikuwa class?
I think I was in class 5.
Mimi the incident I remember ya malaria pia ni hiyo class 6 hapo. Ilinishika. Tulikuwa shule. I began shaking nini nini, nikapelekangwa, nikaambianga mwalimu lakini yani ilikuwa evident, nilikuwa mpaka nalia mbaya. Nikapelekwa mtaa.
Why were you crying?
Nasikia yani kitu sijaisikia.
Eh?
Yeah. I can imagine.
Nikapelekwa mtaa, madhe akasema atanipeleka hosi.
Joto ni mingi za hiyo.
Sasa ile hosi ilikuwa karibu, nikikula natapika nini.
Mm.
Ile hosi ilikuwa karibu hapo kwa soko. Kuna jamaa alikuwa hapo sasa mwenyewe alikuwa ni daktari. I don't remember this guy alikuwa anaitwa Dr.
Mm.
Kasamua ama alikuwa anaitwa Dr. nini. Lakini sasa the history with this guy alikuwa na limp. Mguu mmoja, now the doc alikuwa anatembea tu pole pole ana limp.
Mm-hmm.
Alafu hosi ni ka single room tu, kako na bed na curtain, alafu kako na meza mahali na kiti yake.
That is not even a dispensary.
Yeah, it's
Honestly, what is that?
It's just a room with medicine.
just, yeah.
Just to be clear.
Yeah.
So the history with this guy, hatukuwa najua ni daktari aje wa kabisa.
Lakini alikuwa na treat watu.
Lakini ilikuwa inasemeka, rumors had it that he was a military doctor.
Oh my God. Oh, I see where you're going with the leg.
Then yeah, I also came to realize that later.
Alipatikana kwa vita.
Yeah.
Baadaye ndio nilisema, oh, ndio maana labda huyu jamaa alikuwa ameumia, amevunjika.
Yeah.
So I think the story with the mguu, labda alishutiwa ama kitu ilifanyika.
Mm-hmm. Or something.
So akaacha kazi
Aliumia
So
akafungua hospitali yake.
tu.
Hiyo ni kipindi ingine hatari.
Wacha tu.
Ay, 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 ay. That is a story and a half.
yeah.
About it.
Ni noma mbaya.
Hiyo ni kipindi hatari.
Imagine.
So you did he treat you?
So yeah.
And
Wait, how many times?
So huyu ndio jamaa alikuwa ameaminiwa.
This one time or it was constantly?
No, that one time. Juu ile kitu, juu mtu alikuwa anadungwa shindano ya quinine ama ni nini akiwa na malaria.
yeah, those, yeah, kuna dawa fulani, yeah.
Yeah. Quinine.
Juu hizo alafu zilikuwa ni tatu.
Dawa fulani ukidungwa una feel yo.
Aga mzee imefura daru, unakaa hivi na aga moja.
Sindio on the bum. Yeah, it used to be very painful.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So alindunganga hizo tatu. Sasa mnasema mambo ya kupewa switi, ule jamaa alikuwa anakuambia lala hapa. Kijana lala hapa. Ashashukisha katrauza hiyo rasa yako imeparara mbaya juu you are still a young boy.
Na uko na uchafu.
Oi.
Kwanza na umegonjeka ukiwa shule.
Wewe ni mchafu.
There was no time for washing a sick person.
Anything. Ay, ay, ay.
Sasa watu wagonjwa hawaogangi.
Unapelekangwa venye uko.
Hapana.
No, what time is there to wash you?
Ai.
No, tell me.
Hapana.
Wewe unajua
Haujaenda hosi juu umekohoa. You know, huyu apelekwe hospitali.
Yes, malaria.
Maria, unajua ushaipata malaria?
Yes. Many, many times.
Okay, malaria serious.
Yes.
Hiyo mzee.
Many, many, many times.
Unajua hiyo watu mpaka walikuwa wananyuria.
Many times.
Ile ya
Yaani ni kujisikia, ni
Si ndio?
kuchizi.
noma, ni noma.
Huwezi.
Yeah, it's crazy.
Hiyo umbu jo ilikuwa ni noma. Ilikuwa ni umbu tu ya kawaida ama.
Anopheles mzee.
Anopheles.
That is crazy.
Na inapenda watu wako na damu ya B.
Female Anopheles.
So, hapo ndio mimi na Dr. Kasamu tulishikania.
Where is Dr. Kasamu right now?
I don't know where he went.
Exactly.
Because he should be operating a very big mission hospital.
By now.
Sasa now that the real mission hospitals came, he closed.
His story now would have been crazy. Oh,
Ah.
like a real mission hospital.
Ah.
Akanyang'anywa wafuasi wake.
Juu sasa the school was sponsored by Catholic, there's also a high school. So maendeleo venye ilienda ikikuja kwa kijiji, stima ikaingia.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Au donors wakaleta kwanza kisiagi ya stima.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Inatumia stima, si ile ya
Wakamba mkalipuka.
Yeah.
si ile ya nini.
Mulilipuka hapo, si ndio?
Juu inafanya ugali inakuwa
Iliwachanga kidogo.
Smooth kabisa.
njogoo mbaya.
Iliwachanga kidogo.
Sasa venye hao wasee walileta hiyo kisiagi kakaka kidogo, they opened
Award.
wakajenga kitu ya maji nini nini, then they opened a hospital yenye iko fully equipped, alafu wale watu wanatreatiana hapo ni hao manasi, hao manana hao.
I love the new style of colonialization.
Yeah, unaleta tu vitu ndogo ndogo.
You know that's modern day. It's modern day.
Neocolonialism ndio hiyo.
Yeah.
Yani inaletwa na niceties.
Yeah.
No, ni
Unakumbuka hata wengine tuliletewa na kitabu.
True.
Tukaambiwa wachaneni na ama ankai wenyu wanaitwaje Mungu wenyu?
Nyasai.
Nyasaye. Murungu akaambiwa wacheni hiyo mambo. Mukureni of Nyakatanga slap you.
Wachana na huyo.
Huu ni unani huyo?
No. You need to know Jesus.
Anakaa kwa mlima.
Yeah.
Is this guy the son of a carpenter?
Nakwambia.
Tell your God, tell
Mambo yote.
Tell your God, the real God is here.
to show us their son.
Yeah.
Our God created this mountain where your God is living.
Our God is your God's landlord.
Yeah.
Ah, way.
Yeah, that's what they did.
Well, hey, and it worked.
Yeah, so
And it worked.
Hizi mastori juu zinakuwaga ni hatari. Hizi za religion. Ni
na sivyo ndio waliwaambia.
Ngori.
Ni noma.
Ambia, our God doesn't like. Oh, it's your God who told you that?
Yeah, no.
Tell your God you will no longer be doing this, okay?
Our God doesn't like to be discussed like that.
Yeah. Listen, yeah.
You might get
This guy tells you, oh, ati, where do you go to worship your God from?
The mountain.
Oh, we go to the Mugumo tree. To the tree? No, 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 no. Let's build something here with the stones. You'll be going there to worship our God.
Yeah.
That's where God will hear you better.
Yeah, up from the tree? No, no, no. Here inside the house, then we put a cross.
Ingia hapa kwa. Yeah, ni hivyo.
He will see the cross and know you guys, you are inside there talking to me.
Yeah, inside there.
See how a lightning arrestor works? This is a God arrestor, a miracle arrestor.
Yeah, so man, man, man.
Jeez.
Ati you use smoke and you talk to your God.
Hey,
No, no, no,
Aje.
hakuna story kama hiyo.
no, no. Let's give you pastors.
Yeah.
You tell them, they tell God.
They tell him.
He.
Crazy.
Yeah.
Crazy.
Hivyo mzee zote mlikuwa mnafanya ni formula tu tulibadilisha.